Usifikiri mimi na mama yako nikutafutie Mungu. Allah. Mama yako amekubeba kwa tumbo karukaruka huko, akakutoanisha nje, akakunyonyesha ukatafuna mnini yake, akapeka pilipili, akakubeba ukaanza kucheza kwa mgongo, eh? Anatembea umesimama kwa mgongo hapo, ng'ombe wewe.
No. You sure say you no confused?
Na ni mama yako akakwambia tembea tena, akakuvunya niko kutiga baki hapo wewe sasa.
Die, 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 die.
Mpaka ukazoea kwenda. Sasa kwa kwenda utajua mwenyewe. Alikufundisha kutembea, lakini kwa kwenda utajua mwenyewe.
Brother.
Wamama ndio mlete shetani, mkaleta matunda ile ambayo Mungu amesema isikuliwe, mkatuletea. Kama tutarudi, mtakuwa mnakaa Uganda, sisi tunakaa Kenya.
You be serious?
Tunakutana kwa mpaka, tunamalizana, mnarudi kwenyu. Msituletee tena miti ingine tukule ingine, waokotaji.
You are a disappointment.
Hiyo ndio gari yangu ya kwanza sasa. Hey, thank you very much. Au hao wananiaibisha watu. Sasa mnaoneshana hai gai ni mgonjwa nini? Hata mniabii nguo ni kubwa hizi. My God. Hey. 1999. Nini natoa sasa hapo? Angalia koti imefika wapi sasa? Ni vibo. Mimi ni wa vita tangu zamani tu.
Don't angry me.
Niliona mwingine si mjinga. Ati anaambia watu wafanye simu hivi, ati pesa itaingia kwa simu. Hiyo ni goma. Mungu amesema fanya kazi, kama hufanyi kazi nini? Basi we pasa usiitishe sadaka, tikisa hiyo simu yako. Si ndio? Si atikise yake. Wakora wanatudanganya. Na kuna mtu hapa atasema yes man of God, man of God, yes 10,000 man of God.
So stupid.
Yesu akuje tu twende. Juzi nimetumiwa na msichana mapaja, anapiga picha mpaka hapa, ananitumia.
Jesus is Lord.
Wajua ule wangu alipokufa nilikuwa hot cake. Sasa mwingine alikuwa daktari. Sasa nikajiita kama mkutano. Wajua mimi ni ex prisoner, nikana kaujanja fulani tuko nayo. Nikaangalia huyu daktari tukigombana ataniduka sindano. Nikaangalia huyu wa redio, mnaongea lakini anaongea. Alinipatia shamba nikauza 40 million. Alikuwa mzee sasa, nikasema sasa wazee wawili tutaenda tukunywe dawa ya pressure tukufe wote.
What?
Na mwingine huyu alikuwa na watoto wakubwa. Sasa nikaona huyu nikimuoa nitawekewa dawa kidole iwekwe title deed zangu ziende.
Are you normal?
Mwe wajanja. Sasa nikasema wacha ninunue haka nichukue haka kadogo kitabu kama chue.
Oh God.
Habari yako?
Poa.
Nakupenda sana.
We ni malaya.
Nakuja basi kusalamia.
Wacha kusalimia, shut up.
Alikuwa nakosana basi. Nisemee basi.
Unasalimia nini?
Nisemee nimefanya vituko mingi sana.
Enda kwa hiyo ng'ombe yako mkakae naye huko.
Nisemee mimi ama bado.
Do you know what is coffee? Unajua ni nini? Unajua ngumi ni nini? Mtu anapigwa ngumi anasirai. Unapiga ya kofi kamasi zinatoka. But I'm ready. Nikitaka kukupiga nitakupiga.
I don't like men.
Oh yeah.
Yeah. I don't like even their things.
Their things ni nini?
Vile mtu aweza kukukatia kuja kwambie kuja ukule chakula, I don't.
You don't?
I don't imagine.
Na ladies?
Ladies tuko friends kwa kuongea tu.
Ausikii lonely?
Lonely, hapana. Sikuangi.
Ausikii una miss nini Buddha?
No.
Mzai.
Hapana.
Unakaa hivyo tu.
Yeah.
Unazaa watoto hapa kama Mungiki, unazaa watoto sita, sijui ni kama wewe ndio unajaza dunia. Hawa wanawake hawaolewi. Nyinyi wanaume hamuoi. Wakora hawa. I think 5 years to come nitakuwa na helicopter ya kusumbua watu akili tu. Ya kusumbua watu akili, naambia dereva pitia kwa huyu. Nikijua mahali unakaa na unanipitia, kinapitia hapo, kuku zako zinatoroka zote. Juzi nimeenda facial 19,000 na nikanunua mafuta ya 12,000 ya kujipaka. Ndio nika hiyo ni ngapi? 12,000 19. Nisikilize, shut up.
You are stupid. Utakuwa na pesa hii yote na ukuli. Ukuwa na pesa na ukuli. Wewe naye fala ya wapi? Si ukule pesa, si uko nazo. Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe. Kuna mwanaume jana alikuwa amekuja, hana mayai. Hana mayai. Amekaa na mke wake, wameenda wakapimwa, wakaambiwa hana mayai. Sasa wewe sijui kama uko na mayai. Wale watu warembo wanalinga ama hawalingi? Eh? Wanalinga. Hata wale wako na mahips si wanaligaga? Na tumukode kanaligaga vipi? Kamukode nini? Siwezi kuja kama hakuna chakula. Shut up. Kwanza samaki iwe iko. Basi kama hakuna mniambie mimi ninunue samaki zangu. Na sio omena, sitaki omena. Na sitaki buta, na sitaki obambala. Nataka ngege. Ngege. Mama ongea.
Mimi nikitaka mimi
Ongea.
Mimi pastor wakati wanatoa sadaka, mimi sinanga sadaka, mimi nasikiaga vibaya roho inaniuma.
Sawa yako.
Yangu ni mtoto.
Yako. Ongea.
Brother babangu nini andi anafanya na tangatanga.
Sawa yako.
Me is just giving up in life. Nasikia hata kujitoa uhai.
Come again.
Nasikia kujitoa uhai.
Una mume, we ni kama wasimu, unakaa kwa nyumba kama shetani. Wanaume wanafanya masturbation na wanafanya masturbation. Uko na spiritual husband, uko na spiritual wife. That's why you feel comfortable. Take me where you want. Basi wewe pasa usiitishe sadaka, tikisa hiyo simu yako. Si ndio? Si atikise yake. Wakora hawa.
Na kuna wakati ulikuwa unahangiwa na wanawake, kuna wakati ulikuwa unawashika mikono. Saa hii unakalia nyasi. Mabibi wako saa hii wako na wanaume wengine wakikula nyama choma, na saa hii wamekudirect zamani. Hebu pigia msichana wako ule ulikuwa unanunulia rangi, saa hii ako na mwingine. Mwanamke ni pesa. Saa hii unaenda kulala peke yako kama swara. Saa hii unalala peke yako, unakuja mkojo mpaka asubuhi. Unafikiria hivi kwa sababu ukiamka matiti ni baridi. Biblia inasema two are better than one. Kwani Mungu alikuwa pepo akukosea mzee? Juu ya nyele saa hii uko peke yako. Nani anataka kuokoka kuja hapa? Nataka kwenda kula. Bila nimehubiri na hakuna sadaka mumetoa. Eh? Leo ukipata pesa utoe 10% upatie pasta wako. Mimi tunamalizania na wewe. Lakini ukipata pesa siku moja uninunulie chai.